Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Rais William Ruto ameutaka upinzani kufanya naye kazi badala ya kuandaa maandamano yanayotarajiwa wiki ijayo. Ruto kadhalika amesema haina haja ya kuanza maandamano hayo kwani katiba inaruhusu viongozi kuzungumza kwa pamoja, akisema matamanio ya viongozi hayawezi kupita yale ya Wakenya. Naibu Rais kwa upande wake amesisitiza upinzani lazima upinzani usifanye maandamano, na ikiwa utafanya maandamano iwe ni ya amani, huku Musalia Mudavadi akisema uchumi hauwezi kukua ikiwa kuna ghasia kila wiki.
I want to encourage all of us to be focused and to ensure that we work in a collaborative manner to take the country forward. I want to encourage also our friends in the opposition to work with us in building the country, and any of the issues that they have to raise, the Constitution robustly provides for us to engage in a constructive manner without the necessity of engaging in violent confrontations, unnecessary destruction of property, unnecessary disruptions of business. We believe that we can do this as Kenya and take the country forward if all of us share the belief that we must do this for every Kenyan.
Kwingineko ni kwamba zaidi ya vijana 400 ambao ni mayatima.